Emmanuel Joseph Martin, mchezaji wa zamani wa Yanga huyo, anampindua mtu safi. Haya tena Emmanuel Joseph Martin ababatizwa ile. Zawadi Peter Mauya, Jezi Ducapel Moloko analala yombo, lakini wapi, inabadilisha uwanja kumtafuta Dickson Isaac Ambundo. Ambundo! Dickson Isaac Ambundo anawatanguliza Yanga kwa goli la maana kweli kweli. Ameachia mkwaju wa mafataki, limekwenda kujaa kwenye kamba. Mohamed Ali Yusuf hakuwa na nafasi yoyote. Wakati anataka kukimbia kwenda kushangilia, akakumbuka hapa palikuwa nyumbani kwao, anawaambia mnisamehe. Ndugu Moloko aliswitch upande wa ule wa kushoto, ikamkuta Dickson Isaac Ambundo. What a feat! What a hit! Wow! It's just wow! Baada ya dakika 280 bila, hatimaye Yanga wanafungua koki ya Cleophas Anthony Mkandala. Wow! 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 Just vibe. Vibe la maana kweli kweli. Babu Kaju kiungo Bamia anamwekea Kibwana Ali Shomari, mwaga maji anakataliwa. Seif Rashid Karia ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Emmanuel Joseph Martin. Haya, Jesse Moloko Ducapel nje ya kisanduku anafanya nini? Anaitenga, wekwa ndani kule, anakamata mlinda mlango, anamtoka, anakamata tena, anaupeleka nyavuni mwenyewe. Oh! Oh! Mohamed Ali Yusuf, bunduki ile ya Zawadi Peter Mauya alicheza mara ya kwanza, ikawa bado inaelea elea, akawa elewi afanyeje. Wakati ndani, angalia Zawadi Mauya alitengewa, akaweka ile moja ya barabara, akaucheza mara ya kwanza vizuri, alivyorudia kucheza akabaki anajilaumu mwenyewe. Mohamed Ali Yusuf, Yanga 2 na mambo ndo yameshakuwa teleza. Anaingia mzima mzima Hassan Naso Maulid, Yannick Bangala Litombo wamekuwa wakali Dodoma Jiji. Anaambia hapana, hata sisi tulichezewa kule ukaminya pila achukua juu kwa juu inaitwa, alimchukua juu kwa juu. Vibe la mashabiki wa Yanga ni kubwa kweli kweli.